Wa magwiji awe, hebu tazama gwiji,
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimeamua nirudi hapa ndo nyumbani, sina pengine pa kwenda.
Mimi sio mwanao.
Sio mwanangu, una mama mwingine zaidi ya mimi?
Mama yangu ni yule ambaye ananionea huruma. Mama ambaye hatamani kuona chozi langu liko linatoka. Mama yule ambaye ananiombea dua kila pakukicha. Hatamani kuniona katika kiza. Huyo ndio mama yangu mimi.
Nami mwanangu nakuombea dua kila siku, usiku na mchana. Yaani mwanangu, sijakulani wala sijakufanya chochote. Nakuombea ninapolala, nakuombea dua, napoamka nakuombea dua. Na hapo ulipofikia, sema na dua zangu mimi ndizo zimekufanya wewe kufikia hapo.
Ungekuwa wewe ni mama yangu mimi usingenilaani. Lakini kwa sababu umenilaani wewe, mimi sio mama yangu. Hapa sio nyumbani kwako. Hii nyumba ni ya kwangu mimi na mke wangu. Alafu mimi niseme kitu kimoja. Nenda kaendelea na maisha yako ya ushirikina na kuamini imani za kale. Nenda kaishi huko na watu ambao wanaweza wakasupport kile ambacho unakifanya. Sio nyumbani kwangu hapa.
Yaani leo mwanangu natamka kusema hutaki kuishi na mimi Mswahili. Ina maana mwanangu kwa mimi sikupendi. Si ningekuwa tangu kwa mdogo, lakini mwanangu nimepambana, nimekulea kwa hali na mali mpaka hapo ulipofikia. Leo mwanangu natamka unaita mimi Mswahili. Nimerudi mwanangu, naomba msamaha.
hebu tazama gwiji. Ah, ah, watu wanakufa, ah, watu wanapigwa vimbora, gwiji hana huruma, kula chuma hicho. Tazama gwiji,
Wewe mdada. Kwa hiyo umeamua kwenda kunigombanisha na mpenzi wangu.
Hivyo kaka una kichaa?
Wewe unajifanya ufahamu chochote, si ndio?
Unajua unanichosha. Unajua hata sikufahamu.
Yaani unanifanya mpaka mimi nachukua mtaani. Watu wananiogopa kwa sababu yako.
Kwa kaka, sikia nikwambie. Naomba ujiheshimu. Tena ujiheshimu. Kipi nilichokufanya mimi mpaka unasema eti wewe unachukiwa na mpenzi wako, si unafanyaje vipi? Mbona sikuelewi?
Yaani wewe umeamua mimi kunigombanisha na mpenzi wangu. Wakati huna msaada wote kwenye maisha yangu.
Kwa kaka vipi?
Yaani unanifanya mpaka mimi naogopeka hapa mtaani. Yaani unaonekana kama mwanga, kama ulivyo mwanga wewe.
Mimi jini? Sikia nikwambie kakaangu, utakuwa umenifananisha.
Usijifanye unifahamu, nitakuonyesha.
Kakaangu, naomba ujiheshimu sana. Tena ujiheshimu.
Yaani nitakunyosha. Nitakachokufanya wewe utakuwa kaamini.
Wewe utanifanya nini mimi? Eh? Kipi labda? Eh?
Subiri. Mimi nitakuonyesha, nishakwambia. Utajua kama mimi ndo Jovini.
no, gwiji wa magwiji, awe, hebu tazama gwiji, yani uchawi live,
Napata shida mwanangu. Yote yaliyopita naomba nisamehe baba. Mimi nataka nirudi nyumbani.
Msamaha wangu mimi upo, lakini sio wewe kukaa hapa. Nenda kaendelea maisha yako huko. Nitaangalia namna gani ya kuweza kusaidia, lakini sio wewe kuja kuishi hapa. Kwa sababu kwa vitu ambavyo umemfanyia mke wangu, siwezi kuendelea kukaa na wewe. Siwezi.
Mimi najua hiyo sio amri yako mwanangu. Wewe sindikizo la mke. Lakini baba ufikirie mimi napata shida sana. Napata tabu. Pakulala shida. Kula yangu shida. Napata shida sana. Watu wananicheka mwanangu. Nakiza mwanangu una uwezo. Leo mwanangu nafikiri kunifukuza mimi niondoke nyumbani. Nende wapi?
Naomba uondoke.
Sawa baba. Nimeona kwa msamaha wangu utakenda kusikiliza.
Nenda, mimi nitajua namna gani na wewe utavyoishi. Wewe nenda. Nitakutafutia sehemu nyingine ya kukaa, lakini sio hapa.
hebu tazama gwiji, mchana mchana watu wanarogana, furu vituko majini kutupiana.
Wewe nenda. Ondoka kabisa.
Inasemekana kwamba wanawake wameletwa kwenye dunia kwa ajili ya kutupa sisi amani, furaha na kufanya hii dunia ikawa na upendo.
Ni kweli kabisa.
Nikuuliza kitu kimoja. Hii dunia isingekuwa na wanawake, hivi ingekuwaje?
Isingependeza kwa sababu wanawake wameletwa kuwa ni furaha ya wanaume. Wanawake hao wameletwa kuja kuijaza dunia na kupitia matumbo yao.
Mimi nadhani hii dunia ingekuwa nzuri sana. Ingekuwa na amani na furaha kama asingekuwepo mwanamke.
Mbona unawachukia wanawake hivi?
Mwanamke kwangu namfananisha kama ni kiumbe hatari sana. Ni zaidi ya nyoka au simba. Kama unalifahamu hilo, kwa nini wewe umekuwa sababu ya Zai kutoa ujauzito wake? Unafahamu huo ujauzito ulikuwa ni wa nani?
Namjua mwana ujauzito wako.
Unafahamu? Basi kama unafahamu, mimi nikutakie kazi njema.
Hebu tazama gwiji, mchana mchana watu wanarogana, furu vituko majini kutupiana.
Lazima nikiwa na tatizo lazima nikukimbilie binamu yangu. Na leo ndo limenikuta lingine. Sina pa kukimbilia zaidi yako binamu yangu. Kama unavyoona hapa nipo na mke wangu mmoja tu. Yule mwingine haonekani. Simuoni, nimetafuta kote. Sijamuona. Kiufupi amepotea.
Kapotea?
Amepotea. Kwa hiyo dadangu, ujio wangu kuja hapa. Nimekuja na mke wangu hapa nimwache mara moja ili mimi niingie mtaani door to door niweze kumtafuta mwenzangu.
Mimi hapa kwangu siwezi kukaa na mke wa mtu.
Kwanza subiri kwanza. Hivi wewe Choro, unanichukuliaje? Tumetoka nyumbani unaniambia tunakuja kwa wifi kumsalimia. Unakuja hapa nasikia habari za kumtafuta mke wako. Ina maana jinsi gani umenidharau, si ndio?
Sasa mimi hapa jamani nimekudharau nini mke wangu? Nimekuja hapa kwa ajili ya tupate msaada. Huyu dadangu nimekuleta hapa ukae kama wiki moja tu hapa, mimi kunianza kuingia mtaani nianze kumtafuta mpaka nimpate mwenzio. Sasa tena nimekudharau nini jamani?
Wewe yule mwanamke ulikutana naye wapi?
Yule mwanamke. Yule mwanamke wangu wa kitambo. Lakini siku tulikutana naye njiani na ndio hivyo tena, siku ajili tena na mtoto wangu, kwa hiyo ilibidi tena naye awe na nguvu upande wangu. Kwa hiyo nikamchukua mpaka nyumbani.
Kwao umeenda?
Ha?
Kwao umeenda?
Kwao sidhani kama atakuwa ameenda.
Wewe umeniambia mlikutana barabarani ukampeleka nyumbani. Saizi hayupo. Kwao unasema atakuwa hajaenda. Kwao unapajua? Tuanzie tu hapo kwanza.
Yaani wifi, hivi unaona jinsi gani sina thamani? Umeona?
Sasa mke wangu hapa tuna discuss, sio muda wa kulia lia bwana. Sasa unalia nini tena?
Unaona nilivyoshuka thamani?
Sasa ukashuka thamani gani jamani? Hapa tunazungumza ili mwenzie apatikane. Na ana mtoto yule, mtoto wake mdogo yule. Lazima mimi niingie mtaani nimtafute nimpate, au unasemaje dadangu? Wewe baki hapa mimi nikamtafute mwenzio. Tusilete mambo mengi.
Hapa hawezi kubaki.
Sasa nyumbani nataka peke yake, bora kae hapa. Wiki moja tu dadangu, wiki moja tu nisaidie.
Haiwezekani.
Na mimi pia sibaki.
Unapinga eh? Kwa hiyo dada naye unanipinga, yaani wote mnanipinga. Kwa hiyo sister huyu kukaa wiki moja na anamaliza unga ndani, una hii siku hizi. Wewe siku hizi unanongwa, unapinda siku hizi. Roho yako inanikataa na kuona tunanikataa. Ila hamna shida. Mimi naenda. Wewe baki hapa, umeelewa? Utabaki hapa wiki moja. Alafu nitarudi kuchukua nikishampata mwenzio. Upo?
Mimi hapa sibaki.
Utabaki.
Sibaki.
Nifuate nikupe vikonde.
Utaona. Sibaki.
Sasa kuna hiyo unaweza kumtafuta mtu wewe, unaweza kumtafuta mtu.
Hakuna kumtafuta yoyote. Leo tunarudi nyumbani.
Basi dada mimi naenda naye. Naondoka naye. Twende. Twende sasa.
Ndio naondoka.
Kelele muda wote michozi. Mimi michozi itakupeleka wapi?
Na binamu na matatizo.
Tazama gwiji, mchana mchana watu wanarogana, furu vituko majini kutupiana. Uchawi live unaona mtu anakula
Walifanya mjanja sana eh.
Sogea hapa. Nakwambia sogea hapa. Nakwambia sogea hapa. Yaani wewe ndio unanifanyisha mimi magumu na mwanangu eh? Nisielewe na mwanangu eh? Nini?
Mimi nimefanya nini mama yangu?
Unajua ulichokifanya? Chanzo ni wewe. Mimi mwanangu kunifukuza.
Hapana mama, maamuzi alitoa mwenyewe na unajua kabisa.
Hakuna maamuzi, hawezi kufanya hivyo. Hawezi mtu kumfukuza mama yake. Sababu zote ni wewe. Mimi najua fika. Ninachokwambia ufanye kila hali unirudishe nyumbani pale. Yaani mimi ninavyoadhirika unaona raha sana eh? Napata tabu sana.
Nafanya mama yangu, nafanya. Mimi nitaongea naye mama.
Ninachokwambia nisiporudi pale nyumbani nitakufanyia kitu mbaya sana, utosahau.
Sasa mamangu, mimi nitafanya kila kitu mama.
Usipofanya.
Ebu tazama gwiji, mchana mchana watu wanarogana.
Meneja, meneja, meneja.
Furu vituko
Meneja hata.
Vipi babu?
majini.
Inakuwaje?
Ah, safi kwema.
Kama kawaida.
Shema habari. Aisee, bahati nimekuona. Sikia sasa nina ngoma mpya na chuma mpya hiyo. Sikiliza sasa. Baby baby we. Baby baby wewe. Kama nakona wewe napona. Vipi unasikiaje?
Ah, mwanangu sikiliza mwanangu, Shekiwani, hapa siko vizuri. Wewe utanitafuta kesho au kesho kutwa tutazungumza vizuri. Acha mimi niende nyumbani.
Ah, nisikilize na ngine sasa hii hapo. She's a sex, she's a fly, sweetie my baby. Yeah, hiyo inaitwa my beautiful. Shemeji unanisikilizaje?
Nitolee ujinga hapa.
Ah, shemeji naye namkosa naye kweli.
Shekiwani, tutazungumza mwanangu.
Nisikilize na ingine hiyo.
Nyingine.
Hey, tomorrow tufunge vilago kuna safari ya ghafla.
Hebu niachege, hebu anatokaga hapa. Wewe muda wote tu molo tu molo kitu gani bwana?
Hey. Hey. Ila bwana ungenisikiliza bwana meneja bwana.
Uchawi live unaona mtu anakula chuma. Uchawi bila chenga, atajua bado alijazama. Mara huyu na yule wamegombana, visa kibao kimeumana, vifo vya ukatili fulunyama.
Kila kitu nipa mang'ombe yale manini.
Ebu tazama.
Ha. Yaani baby nitafurahi jamani.
Yo tafurahi wakati yenyewe utaona hapo anafanyia vitu mingi. Kwa sababu kwanza ile ng'ombe yangu yote nakupa wewe. Ile mbuzi imefuga pale katika sisi nakupa wewe. Sijui nataka nini. Mpaka maziwa itakunywa pale.
Oh, ha, Mungu nakushukuru Mungu mimi.
Eh? Alafu wewe mbona naita mimi begi? Sasa nasemaje naita begi? Si ile mtu anabeba katika mgongo.
Ha? Si ndio baby, unakuwa ni kila kitu kinakuwa cha kwangu mimi unanipa mpenzi wangu na hivyo kwa yani.
Ye. We! Ye!
Ha.
Wacha rafiki yangu. We!
Oh, Masai.
Nimefika. Hapo ndo nyumbani hapo.
Hapa ndo kwetu.
She! Mimi hapa.
Vipi?
Eh?
Vipi? Bwana usijali bwana, ushafika nyumbani hapa bwana.
Wacha rafiki yangu. Alafu wewe jua mtoto wewe inachanganya sana Masai.
Baby.
Wacha sasa wacha. Weka hapo. Ai!
Yaani hicho tu ndio kitu ambacho kila siku na
Wakati wewe ingia musakadamu.
Haya, nikuulize swali wewe Masai. Lile geti ulilisahau au nyumba ilikubadilishia akili?
Ninasema eti kufanyaje?
Wewe usijitoe akili, geti kufanyaje kitu gani? Haya, na wewe mpita kwanza huko.
We unajua mimi
Ngoja kwanza dada, kabla ya yote 9, 10, 20. Kwani mnafahamiana?
Wewe tena ninamjua huyu Masai matandu mpaka makoko. Unaviona vile viatu mule ndani?
Ndio.
Nimemnyang'anya Masai. Masai ana chochote, Masai ni muuza viatu, tena sio viatu yebo yebo. Anauza yebo yebo, sio viatu, ni yebo yebo.
Da Kitutu, naomba umwashie moto. Siku hiyo nakwambia kuna mtu atakunikopa ndo Masai.
nasema tu
Alikuwa Masai?
Ndo Masai.
We Masai, mbona unaniingilia kwa wasichana wangu? Wewe unanitafuta nini? Unataka roho yangu?
unaingilia vipi? Wacha wewe kuingilia, wacha wapi?
Una hela na kujua, usiniharibie biashara mjinga.
Wacha
Hem, kwanza nenda. Wai kwenye biashara wewe.
mtu wenyewe unafanya biashara
Haikuhusu.
she
Chio.
we, angalia we, mimi hapa nime
Wewe nini usinitishe Masai, nakwambia hivi.
Hebu ngoja kwanza, naomba niulize swali. Basi mimi huyu ndo yule mwanaume alioniambia kwamba ananipa mang'ombe, ananipa majumba, atakuwa ananitoa out kila
hivi yote ni
Hivi wewe una akili wewe? Yaani umekaa siku zote unaniambia umepata bwana, umepata bwana mwenyewe Masai.
She.
Huyu chokola koko huyu. Atakupa nini wewe? Kitu gani atakachokukupa wewe?
Sizo hela na majumba na mang'ombe.
Nao hivi kwanza na mbuzi mingi na ng'ombe inataka kumupwa au.
Kwa hiyo amekwambia akupa ng'ombe.
Ndio.
Hebu mwambie akupe 10,000 kwanza.
Iko.
Toa 10,000 muonyeshe dadangu kama una hela.
Wala simesema kwamba wewe nakuja kwa
Wewe toa 10,000 mpe kwa kama kweli wewe bwana.
She. Wewe mwine nalibu mambo ya watu.
Mimi mwenyewe naweza kupandisha moli kama wewe.
Wewe kwanza nazungumza na wewe, nimekuja wewe simesema nakuja kukambulisha hapa.
Koma tena usinikumbushe machungu yangu. Wewe Masai wewe.
Wewe napasua hiyo kitu hapo.
Upasu.
Napasua.
Kutupiana. Uchawi live unaona mtu anakula chuma. Uchawi bila chenga, atajua bado alijazama. Mara huyu na yule wamegombana, visa kibao kimeumana, vifo vya ukatili fulunyama. Ebu tazama, usikose
Gwiji, gwiji, gwiji,
uchawi juu ya uchawi. Hey.